Nishawaelewa. Na tatizo lenu kwangu ni dogo sana. Na huo mzimu unaosumbua unatumia nguvu za maji. Mimi ndo malkia kiboko. Baharini na mitoni kote wananijua. Sijawahi kushinda na kitu. Mpe mchawi mwana akulele.
Mchawi mpe mwana akulele.
Mpe mchawi mwana akulele.
Mchawi mpe mwana akulele.
Mchawi mpe mwana akulele. Mchawi mpe mwana akulele.
Mchawi mpe mwana akulele.
Mchawi mpe mwana akulele. Mpe mchawi mwana akulele. Na hayo majani mliyoyashika mikononi hapo, yawekeni mdomoni, wala msiogope. Na kuamuru achana na hii familia.
Wewe kielele kitakuponza. Haya mambo hayakuhusu. Wewe bado ni mtoto mdogo sana. Huwezi ukanifanya kitu chochote. Tena nakwambia hii vita ulioanzisha huwezi kuimaliza na nitakuteketeza mara moja.
Ni damu. Afu bado mbichi. Kuna nini humu ndani? Janeti!
Alafu mlango uko wazi.
Janeti! Mam! Hebu ingia ndani, hebu ingia ndani uangalie.
Hebu ngoja nimwangalie.
Sijui kuna nini.
Ndani hamna watu.
Hamna mtu. Alafu hizi damu mbona kama vile zinaelekea huku?
Hamna mtu hata mmoja.
Janeti! Janeti mdogo wangu.
Janeti.
Janeti. Wewe Janeti.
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 Mjomba.
Makubwa. We. Mwenzetu. Hivi hicho unachokisoma kweli kinakuingia moyoni au tu ndo unakaa hapa watu wakuone wewe kweli mfuasi wa Mungu kushika Biblia?
Alafu dada, kwa nini wewe uendi kanisani?
Sasa siku mimi kuingia kanisani, kanisa litabomoka.
Dada, Mungu ni kila kitu kwenye maisha yetu,
Sijakukatalia. Hebu nikuulize, toka ulipoanza kusali, toka ulipoanza kusoma hicho kitabu chako, kuna kilichobadilika kwetu sisi? Mwana maombi, nakuuliza, kuna kilichobadilika katika maisha yetu?
lakini Mungu anatenda kwa wakati.
Hivi kama kweli unaamini hicho unachokisema, hebu leo naomba yabadilishe majani yawe pesa ili na mimi nianze kusali. Lakini vinginevyo kama bado hujanishawishi.
Mjomba, mimi hapa nilipo mjomba na matatizo makubwa sana mjomba wangu. Mimi hata sielewi jamani, sijui kitu gani ambacho kimenikuta. Mjomba, hapa sijui hata nikueleze nini mjomba wangu, yaani nashindwa hata nianzie wapi. Maana kuna sehemu nilikuwa nimeenda. Wakati narudi, Janeti nimemwacha ni mzima kabisa nyumbani, lakini mjomba, kitu ambacho nimekikuta hapa nyumbani, nashindwa hata mjomba nikueleze vipi mjomba wangu. Janeti hatunaye tena duniani mjomba. Alafu mama nielekeze mama, sijui hata yuko wapi mama. Mjomba njoo nyumbani mara moja mjomba, ninakutegemea wewe mjomba wangu. Mjomba njoo mjomba. Mjomba mimi sijaenda, yani sijaenda polisi, sijaenda wapi mjomba. Mimi nashindwa hata mjomba, nashindwa nianzie wapi mjomba.
Lakini najaribu tu kushawishi ili uwe naenda kanisani. Sio vizuri kukaa bila kwenda kanisani.
Sasa mdogo wangu, ni kitu kimoja tu. Unaposema unasali, unatakiwa usali kweli. Lakini yani unasali unasema Mungu nisamee, unarudi unafanya madhambi. Huko si ni kumtania Mungu? Ah, mimi sitaki bwana kufanya masiara na Mungu. Niacha nifanye kwanza mambo yangu, nitakaposema sasa nasali, basi nasali kweli. Lakini mimi siwezi kwenda kanisani niwe namtania Mungu. Usiku wananiona naingia kwenye maombi, wanasema ah, kweli huyu muumini. Nikitoka nafsi yangu mimi na mambo mabaya, huku nakuwa nasali, nakuwa namtania Mungu. Niendeleeni tu kumtania Mungu, shauri zenu. Si nataka laana. Simo kabisa katika hiyo dhambi.
Mjomba. Mjomba nakutegemea mjomba, usiniangushe wai mjomba wangu. Karibu.
Asante sana. Nilikuwa napita pita hapa nimesikia makelele mnapiga. Mimi kama jirani yenu nimekuja kuona ni kitu gani ambacho kimewasibu.
Yani mzee wangu hapa sisi tulipo tuna matatizo kama hivyo. Mdogo wangu hapa hivi amefariki.
Hapa amefariki yani katika mazingira ya kutatanisha, wala hata sielewi kitu gani ambacho kimetokea mzee wangu.
Ni kweli hata mimi naona ni tukio gani hapo limetokea. Inavyoonekana mna msiba.
Tuna msiba ndio mzee. Karibu tupo lakini.
Lakini kijana, nikukumbushe kitu. Haya unayopitia ni malipo ya ukaidi wako.
Unasemaje?
Kumbuka nishakuonya hapo awali, hii nyumba usinunue. Na nikakurudia tena kukuonya. Kwa hiyo inawezekana haya ni matunda ya ukaidi wako.
Hivyo mzee, hivyo huo unanitafuta nini lakini?
Nisikilize vizuri. Kama utaendelea kuwa mkaidi, nadhani atakupata makubwa zaidi ya haya yaliyokupata.
Alafu wewe mzee, nishagundua kitu kimoja. Siku zote kwenye matatizo yote yanaendelea kwenye nyumba yangu, kumbe wewe ndio huwa chanzo, si ndio? Sasa ngoja. Subiri hivyo hivyo.
Kijana, ukiendelea kuwa mkaidi utapata makubwa.
Subiri. Ngoja.
Shida yenu nyinyi vijana siku hizi mnakuwa ni wakaidi sana. Na tuona sisi wazee kama hatuna akili. Sasa niwape onyo. Narudia tena.
Unitishi bwana. Yaani wewe tena uishia huko huko.
Dada sio hivyo lakini.
Omba unisamehe kwa hilo. Kwanza unanipotezea muda bibi. Na shoga zangu kule nina story nao. Baadaye.
Lakini sio kwa ubaya.
Mimi sijasema kwa ubaya mdogo wangu, nimekwambia baadaye. Sawa? Wewe endelea kusoma nitakukuta. Umesikia? Baadaye mdogo wangu.
Dada.
Baadaye nitakukuta jamani, unanyonya. Nitakukuta.
Haya sawa.
Bwana D, ni wewe?
Ndio. Ni mimi.
Siamini macho yangu.
Nini uamini?
Hii biashara ni ya kwako au?
Yaani ya kwangu sio hii tu. Hii frame ya pili hapo ya duka la urembo pia ni ya kwangu.
Brother.
Aha.
Ngoja kwanza tuongee.
Ndio.
Brother. Hivi umefanyaje?
Yaani huwezi ukaamini, kila mtu akija anashangaa.
Umetumia mbinu gani brother?
Ah, mbinu kwa kweli ni upambanaji tu, hamna kingine zaidi ya hicho. Mimi nimekwenda sehemu moja kwenye mgodi.
Ndio.
Katika mgodi nimepambana, nimepata zari kama milioni 20. Japo vijana wengi wakipata mali kama hizo wanaingia kwenye starehe. Mimi nimeweka vitu kama hivi tega uchumi, yani nimejiajiri, yani la kwangu.
Brother.
Ndio.
Umepata zari. Kwani usinishtue na mimi mdogo wako brother?
Nyie tatizo hamtaki kutoka. Mmekaa tu mjini humu, mnaendani vijijini mkatafute pesa, ziko vijijini huko.
Brother, namba yangu unayo. Unashinda hata kunipigia mdogo wako.
Ndio. Ah, ni mistake tu za hapa na pale ziliingiliana. Swala dogo sana hili.
Nashangaa sana brother.
Ooh,
Jamani, nini hiki tena? Mambo gani haya? Baby. Baby. Baby.
Huyu na Biblia yake na hii imani yake imeshakuwa kikwazo katika kutimiza azma yangu ndani ya hii familia. Lazima nianze na yeye, nimteteleshe imani yake aweze kuiacha, ili niweze kuingia kwa urahisi katika hii familia na kuweza kutimiza azma yangu ya kulipiza kisasi. Tofauti na hapo siwezi nikafanikiwa. Lazima nidili naye.
Hivi haya matatizo jamani, mimi. Wanazidi kuniandama tu mimi. Kwani hamna watu wengine huko wote ambao haya matatizo yanaweza kwenda kuwapata? Nyumba yangu ndio hivyo, kila siku mauzauza. Haya basi nyumba, mdogo wangu tena na yeye. Hey, hello Mr. D.
Habari za siku.
Ah, kwema kaka, mambo vipi? Ah, safi. Sasa kaka, niko na shida moja. Kuhusiana bwana na hii nyumba, yani kila siku mauzauza ndugu yangu, yani hayaishi, mara hili, mara hili, yani nimetoka hili naingia hili. Sasa nashindwa kaka kuelewa.
Hayo mauzauza yanatokea hapo, nishakwambia siku zote. Huo mtaa una wachawi wawanga wengi. Kama vipi, tafuta waganga wazindike hiyo nyumba. Nimeshakwambia wakati tunafanya mazungumzo, huo mtaa una wachawi wengi.
Niko yani
Mimi mwenyewe nilipokuwa hapo walikuwa wananisumbua kutaka niendelee katika maisha yangu. Sasa kama imetokea hivyo tumeshafanya biashara, labda nikusaidia ushauri mwingine wa mwisho. Kama utaona bado anakusumbua, tafuta mteja uuze uondoke mazingira hayo.
Ah, Mr. D amekuwa hayo tena.
Nimeshamaliza, nielewe, sitaki unisumbue tena.
Kwa leo hii umechukua pesa yangu.
Hebu achana mimi bana.
Halo. Halo. Da.
Kwa kusumbua sumbua na mambo mengine na mambo mengi ya kufanya sasa hivi.
Dada. Kaka. Kaka.
Nataka nyumba yangu.
Wewe nani?
Nataka nyumba yangu.
Hebu sikia kwanza. Punguza kwanza hiyo pressure yako hiyo, alafu unieleze. Maana mimi naona unanichanganya tu, unafanya fanya hivyo wewe kwa bubu wewe huwezi kuongea leo. Eh? Aya yote tukiwa hivyo, nani atakayejua tatizo liko wapi? Aya yote tukazane kupiga makelele kama unavyofanya wewe, nani atakayetusaidia sisi? Sasa punguza pressure, nieleze shida iko wapi? Aya, nieleze kwanza.
Nimeona mtu anatisha hapo. Dada kweli.
Mungu wewe. Haya bibi wewe. Oh, Milo mtakatifu ndio kwangu yupo. Kajenga na madhabahu. Kinakushinda nini leo kuomba? Kitu kidogo unaanza kupiga. Ah, wewe mimi nywele yako ndio imekutisha unakuwa unanisumbua mimi. Ndio ukazana tena kuomba. Basi unaenda kanisani kila leo. Kaa hapo, sijui utakaa, sijui utapiga ndio sasa sawa, sijakukatalia.
Dada kweli nimeona mtu anatisha.
Wewe si ndio umemuona? Wewe ndio unasali. Yesu yupo katika moyo wako. Yesu kajenga madhabahu kwenye mwili wako. Aka! Wewe kaa hapo, kazana kuomba mama. Kama utapiga magoti nikuletee kigoda ukae. Eh? Nikuletee kigoda ukae uombe. Unajua mwenye ukitaka omba ukitaka acha. Wewe tuna wewe nikuelewe nini mimi usinipotezee muda?
Dada nielewe.
Eh.
Ushindwe pepo, ushindwe. Ushindwe katika jina la Yesu. Nakukemea. Katika jina la Yesu.
Wewe dem vipi? Tula mshindo hapo. Wa tula.
Kwa chapu mzee.
Leta hivyo.
Muda ndo hatuna unajua.
Toa hivyo. Toa heleni hizo. Toa heleni. Hauna pesa. Toa pesa. Wewe mshamba nini wewe?
Cheki nyenye nini bei ghali hizi.
Tania leta.
Tuendeke nazo hata zenyewe hizo.
Watoa hela. Leta cheni hiyo.
Fanya chapu.
Changamka wewe.
Chapu tuko mbele. Wenzetu wadau.
Nyie vijana, hivi hamna kazi za kufanya mpaka mnakuja kumkaba huyu binti?
Wewe ni nani? Na unaongea kama nani?
Kwani blazo umetokea wapi? Mbona tuchanganya mzee?
Sikilizeni, mashamba yako mengi sana, mnaweza mkaenda kulima mkapata pesa.
Ah, chimba wewe.
Sikilizeni, rudisha, urudishe.
Rudisha wewe.
Nimesema mrudishie vitu vyake.
Swala gumu sana.
Ondoka na nyeti zako.
Wewe unanichukuliaje kwanza blazo?
Rudisha, weka. Toka.
Hajakuumiza? Siku nyingine usi unapita kwenye vichochoro hivi ukiwa peke yako, sawa? Maana huu mtaa umejaa vibaka wengi. Unaweza ukaenda.
Asante. Hivi baada ya leo umeionaje? Of course ibada leo ni nzuri. Nimeenjoy kabisa. Yaani leo nimeenjoy balaa. Yaani naona Roho Mtakatifu kaniingia ndani yangu. Yaani nilihisi kupaa niende mbinguni kuonana na malaika kila kitu. Yaani nimeenjoy sana. Haya rafiki yangu, mimi nikuache. Haya, Mungu akutangulie Bwana. Haya, bye. Haya, poa.
Tulia hapo wewe.
Tulia hapo.
Leo umejichanganya leo. Leo umejaa kwenye mfumo. Lakini kaka jambazi.
Sikuwa toka kanisani, ngoja tumalizie ibada humo humo.
Wako sasa.
Kalaza nani hapo?
Nisameheni jamani.
Wanaanza mimi. Ah, wewe, hem tulia hapo babu.
Wanaanza mimi aisee.
Au utamchanganya nini? Subiri tumuonyeshe.
Nisameheni jamani.
Usamee. Hamna cha kukusamea hapa leo. Leo hatoki mtu uwanja wa Mkapa.
Yaani hapa ni show show by show, asituchanganye.
Muogopeni Mungu.
Mungu alikuleta huku.
Wasogea basi babu.
Nyie hivi hamna kazi za kufanya, si ndio? Naongea na ninyi. Sasa ni kwa mara nyingine tena tunakutana. Mmeona siku zile haikuwatosha, si ndio? Mmeamua kuja kumbaka huyu binti. Hivi nyinyi mnaona kwamba hivi vitu vyenu mlionavyo ni vya muhimu sana kuja kufanyia vitendo vichafu huyu binti, si ndio? Sasa nyinyi mnajifanya wajeuri. Nataka niwakomeshe hivi vitu vyenu niondoke navyo. Tunaelewana? Na mtakuja kujuta na sitokuja kuwarudishia. Tuone kama mtaweza kubaka kweli. Tunaelewana? Bado wewe. Nimesema leo nitawakomesha. Nione mtajivunia nini katika kufanya hivi vitendo vya kijinga. Vijana wadogo mnafanya ushenzi. Nimewaambia hivi, hiyo tabia yenu leo mwanzo na mwisho.
Blaza.
Na hiki nilichokiwafanyia hiki itakuwa funzo kwa wapumbavu wapumbavu kama ninyi.
Samee blaza.
Sasa blaza, tusamee blaza. Sasa tutaishije blaza?
Samee blaza.
Siwezi kuwasamehe.
Tuombe tusamee blaza, tusirudia tena.
Yaani siwezi kurudisha moyo wangu nyuma kuwasamehe wapumbavu kama nyinyi.
Samee blaza.
Hapana blaza, turudishie blaza.
Sikilize. Tena mkizidi kunipigia kelele naondoa vichwa vyenu hivyo. Pumbavu toka! Nimesema toka! Bado mpo, toka! Na Shenzi. Binti, hajakuumiza? Hujaumia mahali popote pale?
Sasa pole sana. Hawa vijana wanahitaji funzo. Hebu nyanyuka kidogo. Sasa hana adabu kabisa. Sasa nisikilize. Naomba uwe makini sana unapotembea katika mazingira haya, sawa? Basi wewe unaweza kwenda nyumbani, mimi naondoka.
Kaka samahani. Naona unanisaidia sana. Tunaweza kufahamiana?
Sawa, haina shida. Sio naitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Rozi, nakaa hapo tu mtaa wa nyuma. Mwenzangu nani?
Mimi naitwa Kauzu. Nakaa mtaa wa tatu kutoka hapa kule ng'ambo ya reli pale. Kwa sababu hii ni mara pili tunaonana, na mimi nitazidi kuonana zaidi. Na huko ulikuwa umetokea wapi?
Nilikuwa nimetoka kanisani. So bahati mbaya ndo nikakutana nao.
Kanisani? Wewe unasali? Unaonekana unapenda kusali sana. Okay, basi bye.
Nilikwambia hii nyumba sio mali yako, na wewe ukakaidi. Sasa ona aliyokupata, na bado leo lazima ufe. Nilikwambia.